Bana, ni kama ambavyo imeripotiwa kutoka nchini Misri, Simba Sports Club wakicheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Kahraba FC wakiwa pre-season Ismailia, baada ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, na ndo magoli yenyewe Simba Sports Club yakifungwa na wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kipindi hiki cha usajili. Jonathan Sowah akifunga bao la pili kwenye kikosi cha Simba katika kipindi cha pili, na bao la kwanza lilifungwa na Mohamed Bajaber, nyota aliyesajiliwa kutoka pale kwenye kikosi cha Polisi FC ya nchini Kenya. Simba Sports Club wameonyesha uwezo mkubwa kwenye mchezo huo. Maandalizi ambayo yamefanya takriban wiki mbili yameanza kulipa. Kumbuka huu ni mwanzo wa kile ambacho Fadlu Davids anakwenda kukiandaa kwa msimu wa 2025 2026. Kahraba FC wameonyesha upinzani mkubwa sana kwa Simba Sports Club licha kuwa wamepoteza mchezo kwa mabao 2-0. Ni kwa sababu wamekutana na quality ambayo kwa wao wasingeweza kuizuia kupata mabao. Uwezo mkubwa alionao Mohamed Jabre, uwezo mkubwa alionao Jonathan Sowah, uwezo mkubwa kina Elie Mpanzu, uwezo mkubwa kina Jean Charles Ahoua, kwa namna ambavyo walikuwa wakiwanyanyasa hawa vijana wa Kahraba FC ya nchini Misri, wamekubali kupoteza mchezo kwa idadi ya magoli 2-0. Kumbuka kwenye michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika, Simba tayari wao wameshaanza maandalizi, kwa maana mechi itapigwa Septemba kuanzia 21. Simba wanafahamu wanakwenda kukutana na bingwa wa Botswana Gaborone United. Hao ni mabingwa ambao Simba wanakwenda kucheza nao. Wakati huo Simba amemaliza kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi nyepesi, bali itakuwa ni mechi ngumu ambayo itahitaji commitment ya wachezaji, itahitaji wachezaji kuvuja jasho la kweli ili kuweza kupata matokeo ambayo yatawafanya waende wakacheze second round. Pamoja Simba kuwa tishio barani Afrika, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo ni bora kwenye viwango, kwa maana wanashika nafasi ya tano, si haba. Gaborone wanafahamu kabisa kwamba ni timu ya aina gani, lakini hauwezi ukaenda kucheza na bingwa ukamchukulia poa. Gaborone United ni mabingwa wa ligi kuu ya Botswana. Kwa hiyo ni lazima Simba wajiandae vilivyo, ni lazima Simba wawe na utayari kiakili, kimwili, wakifahamu ya kwamba wanakwenda kucheza na mpinzani ambaye si wa kawaida hata kidogo. Na ndiyo maana michezo hii ya kirafiki inazidi kuimarisha Simba Sports Club. Kuna matokeo ambayo yalikuwa yanasambazwa mitandaoni ya kwamba Simba amefungwa goli 7-2. Hapana, huu ndio mchezo ambao Simba amecheza na ameibuka na ushindi wa magoli 2, na waliofunga magoli ndo kama hivyo nilivyokutajia hapo, Jonathan Sowah na Mohamed Bajaber, nyota wote ambao wamesajiliwa kwenye kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili. Kumbuka Sowah yeye anakwambia amesajiliwa Simba kwa ajili ya kufunga na atafunga sana msimu huu. Kwa hiyo watesi wake wakae watulie, washuhudie miujiza ambayo mwamba Jonathan Sowah ataileta na kuishusha kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Na mimi naamini ni miongoni mwa sajili ambazo zitaisaidia sana Simba Sports Club msimu huu kwa sababu ya uwezo na quality alionayo Jonathan Sowah na uwezo ambao ameongeza vijana kwenye kikosi cha Simba. Huu ni mwanzo mzuri kwa Fadlu Davids kwenda kufanya vyema ndani ya ligi, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa. Kubwa zaidi, Simba wanapaswa kujiandaa vyema zaidi dhidi ya klabu ambayo wanakwenda kucheza nayo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hasa kwenye hatua za mtoano, wasije wakatolewa mapema. Ni kama nilivyokuambia hapo awali, wanakwenda kucheza dhidi ya Gaborone United, ni mabingwa wa Botswana. Si jambo la kawaida, si mechi ya kawaida, haitakuwa mechi ya kubeza, bali itakuwa ni mechi dume kweli kweli. So yeye ame appreciate kile ambacho amekufanya Jean Charles Ahoua, kwa sababu ndiye aliyempa assist ya bao la Jonathan Sowah. Itosha kusema Simba ijao ya msimu ujao itakuwa ni Simba dume kweli kweli. Mimi nimeona kwa kile ambacho amekifanya kwenye mchezo huu ni kitu kidogo, lakini maandalizi yanapaswa kuwa makubwa zaidi ya vile ambavyo mashabiki wao wanatarajia kutoka kwa mnyama Simba Sports Club ya Gaborone United. Ni mabingwa wa Botswana, si jambo la kawaida, si mechi ya kawaida, haitakuwa mechi ya kubeza, bali itakuwa ni mechi dume kweli kweli. So yeye ame appreciate kile ambacho amekufanya Jean Charles Ahoua, kwa sababu ndiye aliyempa assist ya bao la Jonathan Sowah. Itosha kusema Simba ijao ya msimu ujao Itakuwa ni Simba dume kweli kweli. Mimi nimeona kwa kile ambacho amekifanya kwenye mchezo huu ni kitu kidogo, lakini maandalizi yanapaswa kuwa makubwa zaidi ya vile ambavyo mashabiki wao wanatarajia kutoka kwa mnyama Simba Sports Club.